Asalamu alaikum mwanamichezo, natumai hujambo. Karibu. Hii ni moja kwa moja kutokea katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni mkutano mkuu wa mwaka wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa mwituni, mwakilishi wa nchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo hapa wanakwenda kufanya mkutano wao mkuu wa mwaka wa kikanuni ambao una takribani ajenda 13 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Januari 21 mwaka huu 2023. Lakini kubwa kati ya zile ajenda ambazo wengi wanazisubiri, sio wanachama wa Wekundu wa Msimbazi pekee, sio mashabiki wa Simba pekee, bali wanamichezo wote Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, ni ajenda ile ya uchaguzi. Ndicho ambacho kinasubiriwa. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaingia katika kinyang'anyiro cha kwenda kumchagua mwenyekiti wa klabu hiyo pamoja na wajumbe watakaokwenda kuunda bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote hayo yanafanyika hii leo hapa katika ukumbi huu wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ni kinyang'anyiro ambacho mara ya mwisho kiliwaingiza debeni ama kilimuingiza mamlakani Murtaza Ali Mangungu ambaye kwa wakati huu anatetea nafasi hiyo. Alishinda kwa takribani kura 802 katika uchaguzi uliofanyika Februari 7 mwaka 2021. Leo tena anaingia debeni hapa kuumana dhidi ya mpinzani wake katika nafasi hiyo hiyo ya mwenyekiti Moses Stewart Kalua, advocate huyu, hapa hapa katika ukumbi huu wa mikutano. Ni jukumu la kila mwanachama wa mnyama mkali wa mwituni kwenda kuona ni nani ambaye anafaa na anastahili kwenda kuingia katika mamlaka hayo ya kuongoza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini usahau pia kuna nafasi za wajumbe watakao kwenda kuunda bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara ya mwisho Murtaza Ali Mangungu aliingia mamlakani baada ya kumshinda aliyekuwa mpinzani wake, mwanahabari mkongwe na aliyekuwa mbunge kutokea pale mkoani Dodoma, Alhaji Suleiman Juma Nkamia, ambaye alimzidi kwa kura katika uchaguzi huo wa Februari 7 mwaka 2021. Leo itakuwa vipi hapa katika ukumbi huu wa mikutano anapokwenda kuumana na mpinzani mwingine katika nafasi ile ile, Advocate Moses Stewart Kalua? Ndicho ambacho kinasubiriwa katika uchaguzi ambao utafanyika hii leo. Lakini usahau pia katika ratiba ama miongoni mwa ajenda ambazo zitakwenda kufanyika hapa katika ukumbi huu ni mapitio ya sera ama mapitio ya kumbukumbu ya ajenda zilizofanyika katika uchaguzi katika mkutano uliopita. Kwa hiyo yote haya yatakwenda kufanyika leo. Tutakuwa na hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, hapana shaka ni Salim Abdallah Muhene Try Again, ambaye naye atakwenda kuzungumza hapa. Usahau yote kwa ujumla wake, utakumbuka jana nyota wa zamani wa kikosi cha Vipers Cesar Lobi Manzoki alikwepo na alionekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na baada ya mchezo ambao Simba walishinda goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, kwenye maelezo yake wakati akizungumza na wanahabari alisema amekuja kwa ajili ya jambo kubwa na muhimu ambalo linafanyika hii leo, si lingine bali ni uchaguzi ambao ndio ambao unatuleta wengi katika ukumbi huu wa mikutano wa Julius Nyerere ukilinganisha na mkutano mkuu wa mwaka ama General Assembly ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote haya yanakwenda kufanyika hapa, lakini kwa ujumla wake kubwa zaidi kama ambavyo nimekujuza kwamba kila kilichokuwa bora utakipata kupitia Ayoma Media. Taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali yote yanayoendelea hapa katika ukumbi huu wa mikutano wa Julius Nyerere. Ni jukumu letu kuhakikisha tunakuletea kwa haraka zaidi popote pale utakapo kuwa, kwa maana kwamba popote pale kiganjani mwako. Usisahau kwamba jukumu lote hili la kuhakikisha tunakuletea ripoti kamili na taarifa mbalimbali za uchaguzi na mkutano mzima, namna utakavyoendelea kuanzia wakati huu ninavyozungumza nawe mpaka pale ambapo tutakwenda kuhitimisha taarifa hii. Kwa hiyo mwanamichezo, usiache kuwa karibu na Ayoma Media popote pale ulipo. Nikukumbushe tu wewe ambaye ndo tunajiunga ama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi unalo jukumu la kuhakikisha una subscribe ili usipitwe na uhondo wa taarifa hizi ambazo tuko nazo kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere. Lakini baada ya hapa bado muendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo zinaendelea popote pale utakapokuwepo, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kile ambacho kinaendelea kinakufikia popote pale ulipo. Lakini kwa wewe ambaye ni mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba na leo unakwenda kupiga kura ama una jukumu la kuja kupiga kura hapa katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere, nikukumbushe tu kwamba hawakuogopa mawimbi ya magharibi wala kusi ya kusini, mmoja baada ya mwingine, tawi moja baada ya lingine. Kwa haja ya hoja walikutafuta wewe, ima kwa sera au kwa hela. Nia Yao ikiwa rai yako ya kutumikiwa na wao, wao wakasema yao yao kutoka kambi zao, lengo ikiwa wao kutimiza ndoto zao. Katika nchi ya falsafa ya sisemi kitu ya kwake Rashid Abdallah, mwandishi na mtangazaji nguli kutokea kule nchini Kenya, anasema ikiwa hujui au hukuambiwa, basi jua ya kwamba wewe mpiga kura ndio mheshimiwa wa kwanza, na wao hawana budi kukuheshimu ili wapate lakabu ya uheshimiwa. Kwa kifupi, fanya ndivyo ilivyo, ndiyo isiwe ndivyo ilivyo sivyo. Mwenzangu ni Bruno Kalolela, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, tuweke pema moyoni. Hii nilikuwa nataka nikuulize, moja ya sera na hoja ya wagombea wengi ni kumfunga Yanga. Inakuinspire na yenyewe, yani inakuvutia kama hoja ya kwenda kumpigia, kigezo cha kwenda kumpigia mtu kura?
Sisi yani kumfunga Yanga sometimes hata makocha wanakoseaga timing tu, lakini kwamba kumfunga Yanga ni swala la kawaida. Yani Yanga ni timu nyepesi tu, na imani kabisa katika wenyewe. Umeona mechi iliyopita wameshangilia sare. Kwa hiyo kama walishangilia sare wakawa wakijua trip hii tunawachinja mapema sana. Yani tunawapiga kipigo kile cha mwaka 1979 cha King Kibadeni Mputa akipiga hat-trick kwenye ushindi wa goli 6. Nawaambia yule Saido Ntibazonkiza anarudisha kile kilio.
Anarudisha hat-trick.
Anawapiga hat-trick tarehe 16 mwezi wa 4. Nipo naongea.
Bana, kila la heri Habibu.
Asante sana.
Naam, kama ambavyo nimekuambia tu namna hiyo, wanachama wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanaendelea kujiongea hapa katika ukumbi wa mikutano kuhakikisha wanakwenda kutimiza haki yao ya kikatiba. Ni haki ya kila mwanachama kupiga kura, ni haki ya kila mwanachama kujumuika kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa klabu, na wao tayari wanakwenda kutimiza haki hiyo ya kikatiba. Jukumu langu ni kuhakikisha na kuletea kila kile ambacho kinaendelea kama ambavyo nimekujuza awali. Ni Simba SC Annual General Assembly 2022, lakini inafanyika 2023 kwa maana mwaka 2023. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia katika foleni ya uhakiki wa wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni nje ya ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Wanachama wa mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika foleni ya kuona namna gani wanaingia ndani, lakini jukumu lililopo sasa hivi kwenye foleni ni kuhakikisha wanahakikiwa ule uhalali wa kadi zao za wanachama, uhalali wa umoja wao, kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yanakwenda kuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wenyewe wanachama wekundu wa Msimbazi Simba katika foleni nje ya ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere. Wamejitokeza kwa kiasi chake wengi, kama ambavyo unashuhudia hapa katika foleni hii ambayo kila mmoja yuko kwa namna yake akiwa anaonyesha kile ambacho anakihitaji, lakini vivyo hivyo pia ukiwa unashuhudia namna ambavyo wengine pia wanaendelea kwenda kushuhudia kila kile ambacho kimekuwa bora kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja akihitaji kuhakikisha kwamba akihakikiwa kwenye kile kichinjio chake, kadi ya mwanachama na uhalali wake ndio ambao utakwenda kumpa sifa yule mpiga kura atakapoingia ndani kwenda kupiga kura, lakini kujumuika na wenzao wengine kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwaka unaofanyika hapa katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere. Zoezi linaloendelea hapa ni zoezi la malipo, kila mmoja akiwa analipia kadi yake ya wanachama. Namna gani ambavyo kila kadi inapaswa kulipiwa ili iwe hai, sifa ya kwanza ni lazima ilipiwe. Kwa hiyo wanachama wanaendelea na zoezi la kulipia kadi zao ili itakapokwenda kuhakikiwa ndani huko, basi mambo yaendelee kuwa mazuri, ionekane kadi iko hai, iko halali na inalo jukumu la kumwezesha yule mmiliki kwenda kupiga kura kama ambavyo unatazama hivyo katika foleni hiyo ya magadhebo ya kulipia namna hiyo. Lakini hii ni ndani kwa maana ndani ya fence kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye namna ambavyo mazingira jinsi yalivyo. Lakini nje pia wanachama bado zoezi lao la uhakiki na namna gani ambavyo wanaendelea bado linaendelea kulingana na jinsi ambavyo kila mmoja anataraji kwenda kufanya. Hii ni ndani, lakini nje pia kama ambavyo unashuhudia wanachama, wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe pia wakiwa wanatekeleza majukumu yao muhimu kuhakikisha wanakwenda. Ni mkutano ambao unaoingiza mamlakani viongozi kwa mara nyingine tena tangu ilivyofanyika hivyo mwaka 2021 Februari 7, na kama ambavyo unashuhudia foleni inaendelea, wanachama, wapenzi na mashabiki wako hapa wakiwa wanazungumza ya kwao kulingana na kile ambacho wanakiona, na kama ambavyo unashuhudia hiyo foleni nje, lakini pia vivyo hivyo ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa kwa hali na mali kwa namna moja ama nyingine, jeshi la polisi nchini Tanzania likiwa limeimarisha ulinzi na usalama, na kama ambavyo unaona hali ni tulivu na salama katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere.
Hii ni nje kabisa ya ukumbi sasa wa mikutano, kama ambavyo unashuhudia wanachama na wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna moja ama nyingine wakiwa hivyo katika kujumuika kwenye mazingira haya, namna ambavyo yanavutia, na shughuli nyingine za kijamii zikiwa zinaendelea, vyakula vikiwa vinauzwa hapa, kila kitu kikiwa kinaendelea. Kumbuka kwenye mjumuiko na mkusanyiko wa watu kama hivi, kuna shughuli pia za kuingiza vipato kwa wana wengine lazima ziendelee, na jukumu kubwa likiwa ni kuona namna gani kila mmoja anapata riziki pale ambapo linahitajika, linapokutanisha watu kwenye jukumu la namna hiyo. Na kama ambavyo nimekujuza kwamba ni mkutano mkuu wa mwaka wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kulingana na namna ambavyo wana shuhudia hivyo, lakini kama ambavyo unashuhudia huyo ni Simba wa Yuda Mwina Mohamed Seif Kaduguda, kama ambavyo unamshuhudia hivyo, mwanachama mkongwe wa Wekundu wa Msimbazi Simba na kiongozi wa zamani wa Simba. Lakini ukishuhudia hivi ni namna ambavyo wanaonekana na unavyowatazama sasa wanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wingi wao rasmi unaoshuhudia hivyo, achilia mbali na nje na ndani, lakini nje pia kama ambavyo unatazama hivi wingi wa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa tayari wamekwisha kufika hapa. Zoezi kubwa na kile kikubwa kilichowaleta ni kuona jinsi gani wanakuwa pamoja, wanasimama pamoja, wanakuwa sehemu ya kuhakikisha wanawaingiza mamlakani wale wanaomba kura, akiwemo Murtaza Ali Mangungu anayeitetea nafasi yake akishindana na Advocate Moses Stewart Kalua ambaye anawania nafasi hiyo. Kwa hiyo yote kwa yote ni kuona ni jinsi gani ambavyo wanachama na wapenzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa kuhakikisha foleni zinaendelea kuwafanya uhakiki kwenda kwenye jumuiko hilo. Ni zoezi ambalo pengine wenyewe Wekundu wa Msimbazi Simba walitaraji mpaka wakati huu unavyozungumza nayo majira ya saa 4 ingekuwa tayari wamekwisha kulikamilisha, lakini bado kutokana na wingi ya wanachama waliojitokeza bado zoezi halijakamilika la uhakiki wa wanachama na namna gani ambavyo wanaweza kuingia. Kwa hiyo bado tunasubiri mwendelezo huu wa mkutano mkuu ambao ajenda yake kubwa na inayosubiriwa kwa hamu kama ambavyo nimeendelea kukujuza ni ajenda ya uchaguzi, pamoja na zile ajenda nyingine zote ambazo zinaunda ama zinajumuisha mkutano huu mkuu, lakini ajenda ya uchaguzi ni miongoni mwa ajenda kubwa sana ambayo wengi wanatamani kwenda kuipata kulingana na kile ambacho wanakihitaji kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho kinatokea. Nimekuonyesha namna ambavyo umeshuhudia kwa wanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wengi wao hapa katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuona namna gani ambavyo wanakwenda kujumuika na wenzao kwenye mkutano huu wa mwaka wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao upo kikanuni na kikatiba, na ajenda takriban 13 za mkutano huu, ipo moja tu inayosubiriwa kwa hamu na wengi, ni ajenda ya uchaguzi. Nani ataingia tena mamlakani kwenda kuiongoza Simba kwa upande wa wanachama, na wapi ambao wataunda ile bodi ya wakurugenzi, kwa maana wajumbe watakwenda kuwakilisha kwenye bodi ya kurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote hayo yanasubiriwa leo Januari 29 mwaka 2023. Mimi na wewe, hiki ni kitendawili ambacho masaa machache baadaye kitakwenda kujibiwa na wenyewe wanachama watakwenda kupiga kura na kumchagua yule ambao wataona ni sahihi, kama ambavyo walifanya mara ya mwisho kwa Murtaza Ali Mangungu kwa takriban kura 802 zilizomuingiza madarakani. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela.